Zangu wapenzi, twamuomba Bwana ili abariki maji haya tutakayenyunyiziwa. Maji ya baraka ya kukumbusha ubatizo wetu, kuyatumia ili Mungu atutie upya neema yake, kusudi tumfuate kwa uaminifu Roho Mtakatifu tuliyempokea. Ee Mungu Mwenyezi wa milele, umeumba maji yawe chemchemi ya uhai na njia ya kusafisha chochote kilicho kichafu, hata kwa maji ya kusafisha roho zetu na kujalia uhai wa milele. Uyabariki maji haya, ee Bwana, kusudi mto wa uhai wa neema ububujike huko ndani yetu siku ya leo. Maji haya yanayonyunyiziwa juu yetu yawe kama kinga letu, yatukinge na maovu yoyote, yatujalie kutoka kwa moyo safi na kupata wokovu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Tuombe. Twakuomba ee Mungu Mwenyezi, ubariki chumvi hii, kwa maana ulimwamuru nabii Elisha kuyatia maji yaliyoharibika nguvu mpya kwa njia ya Utujalie ili Roho Mtakatifu awepo kila mahali maji haya yanaponyunyiziwa, aondoe kila yote ya shetani na kutukuza majibu yake. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Ee Mungu Mwenyezi, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, uliye asili ya uzima na upendo, unatukuka katika furaha na uchungu wa wazazi kwa kuzaliwa watoto, unaonyesha tena maajabu yako, na kwa uzima mpya wa milele kwa hawa watoto unatufungulia kuzaliwa kwa ajabu kwa watu katika mwanao. Tunakuomba usikilize kwa wema sala ya wazazi hawa na ya kanisa lako, na watoto hawa wapokee kwa upendo wako. Usikubali wakae chini ya utawala wa dhambi, ila kwa kuwa wametoka kwako, wapokee kwa rehema yako katika ufalme wa mwanao. Sisi viumbe vyako umetujalia maji ya kuoshea, kunywa na kuburudisha. Umependa pia kuyatakatifuza maji haya yapate kuleta uzima wa mbinguni kwa ubatizo wa Kristo mwenyewe. Na kutokana na maji haya wajalie watoto hawa watakao wakishabatizwa katika fumbo la mateso na ufufuko wa mwanao Yesu Kristo, wawe watoto wako na wa kanisa kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Wajalie pia wapate kufurahi nawe siku zote pamoja na mwanao na Roho Mtakatifu daima na milele.
Amina.
Sasa naomba tusimame wote, tutakuwa tunakataa shetani kwa niaba ya watoto hao nafasi ya kukataa shetani na mambo yake na kuiungama imani yetu. Ndugu zangu wapenzi, wazazi na wasimamizi, watoto wenu hawa mliowaleta karibu watapata uzima mpya utokao katika mapendo ya Mungu kwa maji na Roho Mtakatifu kwa sakramenti ya ubatizo. Basi ninyi jitahidini kuwalea katika imani, kusudi uzima ule wa Mungu usichafuke, bali uweze kukua ndani yao siku kwa siku. Basi iwapo kwa imani yenu mko tayari kupokea wajibu huo, mkikumbuka na ubatizo wenu ninyi wenyewe, kataeni dhambi na kuungama imani katika Yesu Kristo. Hiyo ndio imani ya kanisa ambamo watoto hawa wanabatizwa. Je, mwamkataa shetani na mambo yake yote, fahari zake zote? Wasadiki Mungu Baba Mwenyezi, muumba mbingu na dunia? Wasadiki kwa Yesu Kristo mwanaye wa pekee Bwana wetu, aliyezaliwa na Bikira Maria, akateswa, akafa, akazikwa, akafufuka katika wafu, amekaa kuume kwa Baba? Wasadiki kwa Roho Mtakatifu, kanisa takatifu Katoliki, ushirika wa watakatifu, maondoleo ya dhambi, ufufuko wa miili na uzima wa milele. Hiyo ndiyo imani yetu. Hiyo ndiyo imani ya kanisa tunayoona fahari kuiungama katika Yesu Kristo Bwana wetu. Swali hili linahusu wazazi, lakini wana kanisa wote kijumla, kwamba tuko tayari kuwapokea hawa, manake kanisa ni Moja. Kama mmoja ana kizuizi, ndio sasa nataka kusema huyu hapana, unaweza kusema sawa. Lakini kama wote mnakubali ndio, basi mimi namupa ruhusa mimi nibatize. Sawa. Swali linasema wazazi na wasimamizi na wote mlioko hapa, je, mwataka kweli watoto hawa wapate ubatizo katika imani ya kanisa tuliyoikiri sote sauti pamoja nanyi? Wanangu, muwe viumbe vipya.